Okay, karibu ndani ya Samdigital Designer na ni ndani ya Profitability Motivation Class, na leo nimekuja kukiboresha topiki yetu, kufanya maboresho ya topiki yetu ambayo ilikuwa inahusiana na aina za ufugaji wa ng'ombe wa nyama na mifumo ya ufugaji. Basi kabla ya kwenda kuendelea, lazima niambie kwamba nini maana ya ng'ombe wa nyama. Ng'ombe wa nyama ni wale ng'ombe wenye uhusiano wa kijamii wanaotokana katika uzao mmoja wenye sifa bainifu. Ng'ombe wa aina hii wana maumbile ambayo humfanya atumie chakula chake anachokula kutengenezea nyama zaidi kuliko maziwa. Ng'ombe wa nyama wapo wenye uwezo wa kustahimili hali ya joto na wengine wenye uwezo wa kustahimili hali ya baridi. Mifano ya ng'ombe wa nyama wanaopatikana kwa wingi katika bara la Afrika. Ng'ombe wa kwanza, mfano wa kwanza ni ng'ombe anaitwa Sanga. Sanga ni ng'ombe mwenye damu mchanganyiko wa ng'ombe wenye pembe ndefu na fupi na zebu. Ng'ombe hawa wanapatikana katika nchi mbalimbali za bara la Afrika. Wanajulikana kwa majina tofauti tofauti kama ilivyoonyeshwa kwenye jedwali. Ndugu mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie jedwali letu kwa ufupi zaidi ili tuweze kuona aina ya ng'ombe hawa. Jedwali hili linaonyesha majina tofauti ya sanga na nchi wanapopatikana. Jina la kwanza la ng'ombe huyu anaitwa Ankole, na ng'ombe huyu anapatikana Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi. Jina la pili ni ng'ombe anaitwa Afrikanda. Afrikanda ni ng'ombe anayepatikana Afrika ya Kusini. Lakini ng'ombe mwingine anaitwa Mashona na Tuli, ni ng'ombe anayepatikana Zimbabwe. Na ng'ombe mwingine anaitwa Tuli, ng'ombe huyu anapatikana Botswana. Kutokana na ustahimilivu mdogo wa magonjwa, idadi ya ng'ombe wa aina ya sanga ni ndogo kulinganisha na zebu. Twende tukaangalia sifa za ng'ombe aina ya sanga. Wana uwezo wa kukua haraka, wana umbo kubwa. Madume huweza kufikisha uzito wa kilo 900. Wana uwezo mkubwa wa kuzaa 90% katika kundi, na pia ni wapole. Basi twende tukaangalie mapungufu ya ng'ombe aina ya sanga. Wana uwezo mdogo wa kustahimili magonjwa. Twende tukaangalie aina nyingine ya ng'ombe anaitwa zebu. Aina nyingine ya ng'ombe anaitwa zebu. Aina hii ya ng'ombe imesambaa na kustawi kwa sababu ya uwezo wake wa kustahimili magonjwa na mazingira ya ukame kuliko sanga. Mfano wa zebu wanaopatikana katika nchi ya Tanzania ni Borani na Tanganyika Short Horn Zebu, yani kwenye mabano ni TSZ. Borani. Borani ni aina ya ng'ombe wa nyama na maziwa anayepatikana katika bara la Afrika. Ng'ombe hawa wanapatikana kwa wingi Kenya, Ethiopia, Somalia. Hapa nchini Tanzania ng'ombe hawa wanapatikana katika ranchi ya taifa na shamba la kuzalisha mitamba na Sao Hill. Ng'ombe hawa wanaingizwa kutoka Kenya. Boran ana sifa na mapungufu kama ifuatavyo. Twende tukaziangalie sifa za Borani. Ana umbile kubwa, ana minofu mingi hasa mapaja ya nyuma, na pia ana kifua kilichopanuka. Sifa ya pili, anakuwa kwa haraka na hata kufikia uzito wa kuchinjwa, yaani kilo 300 katika miaka 2 hadi 3. Sifa ya tatu, nyama yake inaweka mafuta kiasi na ni laini na pia ina ladha. Ana uwezo wa kuzaa ndama kila mwaka. Sifa ya mwisho, ndama huzaa mwenye uzito mkubwa kilo 18 hadi 25. Ng'ombe aina ya zebu ana mapungufu kama ifuatavyo. Ana uwezo mdogo wa kustahimili magonjwa, hasa magonjwa yanayosababishwa na kupe, na upatikanaji wake hapa nchini ni mdogo. Tanganyika Shorthorn Zebu. Aina hii ya ng'ombe hupatikana kwa wingi hapa nchini Tanzania. Wanajulikana kwa majina mbalimbali kutokana na wanakofugwa au majina ya makabila wanaowafuga, kwa mfano Iringa, Gogo, Sukuma, Masai, Mbulu na Tarime. TSZ ni aina ya Sukuma, Masai, Iringa. Wana maumbile makubwa zaidi kuliko wale ng'ombe wanaofugwa na kabila la Gogo. Mfugaji anayeanza kufuga anashauriwa achague ng'ombe mwenye umbo kubwa ili aweze kukua kwa haraka ili kufikia uzito wa kuchinjwa. Ng'ombe aina ya Tanganyika Shorthorn Zebu wana sifa na mapungufu kama ifuatavyo. Zifuatazo ni sifa za Shorthorn Zebu. Wana uwezo mkubwa wa kustahimili magonjwa. Wana uwezo mkubwa wa kustahimili ukame na upungufu wa maji. Wana umbo dogo, hivyo wanahitaji malisho kidogo. Wanapatikana kwa wingi Tanzania. Wana maumbile yake yanaweza kuvumilia joto na hivyo kumwezesha kuchunga juani kwa muda mrefu. Hustahimili magonjwa na hasa magonjwa yanayosababishwa na kupe. Ifuatayo ni mapungufu. Pungufu la kwanza, hukua taratibu sana, hivyo huchukua muda mrefu kati ya miaka 3 hadi miaka 5 kufikia uzito wa kuchinjwa, yaani kilo 300. Huchelewa kuzaa mara kwa mara, huanzia miaka 2.5 hadi miaka 5, na hiyo hutegemeana na matunzo.
Huzaa ndama mwenye uzito mdogo, yaani kilo 15 hadi kilo 18. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Sam Digital Designer, kufikia hapa niseme sina la ziada. Nikusihi tu usisahau kusubscribe channel hii, kulike, comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Bonyeza kitufe chekundu cha kilichoandikwa neno subscribe, ndipo utakuwa umejijoin, umejiunga pamoja nasi, na pia utakuwa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tumeanza kuzitoa. Asante sana, hadi wakati mwingine. Shukrani.